Such a statement?
There is no human being who is inherently dishonest. It is situations that make people dishonest. And one such bad situation that makes people dishonest is in the presence of money and in the presence of power, or both. That's when you see the true likeness of people. You can be very good friends when you are sharing nothing. And the greed in people is manifested when there's something to share.
Sio mimi nataka niambie Wakenya. Amekuwa hapa Jacaranda hapa. Amesema atajenga hapa International Airport hapa Jacaranda. Na mnapiga makofi nyinyi wajinga wananchi. Mnampigia makofi. Yaani wewe umetoka kwa nyumba kwenda kuona Ruto akudanganye na akili yako. Wale watu wamekuwa huko tutawapeleka Mathare. Tuangalie kama mko sawa na hiyo uongo ya Ruto. Mimi kama kuna mtu siwezi kupana na yeye, mimi ni Okanga, ni William Samoei Ruto. Siwezi. Wachana na mambo ya posho mingi, wachana nayo. Wachana na mambo ya posho. Hapa tuongelee mambo ya posho mingi. Tunaongea agenda ya mwananchi. Ruto ameharibu hii sana. Wakati Ruto ameingia kwa power, kila kitu imeharibika. Can you ask me question? Come, come, come in front. Come in front. I'm ready to take question.
Bwana Spika, huyu member anatudanganya kuwa rais amesema anajenga airport hapa. I think huyu mtu ako confused. Ruto alisema atajenga shule. Mbona udanganye media?
Mimi sidanganyi media kwa sababu ukiweka hapa shule lazima kiwanja ya mpira itakuwa. Hiyo ndio inafaa ujue. Shule utajenga na hakuna kiwanja ya mpira. Na Ruto hawezi jenga hapa shule, wacha nikwambie. Aliongelesha hivyo wajinga mpige makofi aende. Hiyo ndio ilikuwa simple. Hii kiwanja si ya Ruto, ana authority. Hii kiwanja iko na nini yake. Ruto hana authority ya kuja kujenga hapa shule, lazima ahusishe hao wananchi. Shule ngapi ziko hapa karibu na watoto hawaendi? Sasa hapa ndiye atajenga. Ni vitu ngapi amesema hata kule Karen hajafanya, hapa ndiye atakuja kufanya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga lazima tuambie Ruto ukweli, na sisi wa Kenya tuache kuwa wajinga, tukue kama Wakikuyu. Wamemkataza, anaongea, wengine wanatoka wanaenda. Wale ni watu wanajua ni nini wanafanya, sio kukuja hapa kusema ati Wajaluo wote wamekuwa huko. Shame on you. Si Wajaluo wote. Kuna watu wametolewa kule nini Rift Valley usiku, wamekuwa hapa Kalenjin, wamebebwa na basi. Sio kusema ati Ruto atamekuja hapa atatambua bunge la mwananchi. Akishatambua bunge la mwananchi amekupea nini? Tutaenda tu kwa kulani njaa leo. Kusema bunge la mwananchi amekupea nini? Ama Ruto kutambua hiyo jina umekuwa tajiri. Jina litakupeleka wapi jina? Tunajua bunge la mwananchi liko Kenya mzima na Raila Odinga ndiye amechangia. Mada ya mwisho Mr. Speaker nikimalizia. Ati who is the best kuwa kingpin wa Nyanza? Ni nani atareplace Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kuna wanaume Nyanza na wamejificha, hawataki kuongea. Sio kukuja hapa kusema ati sijui nini, ati sijui umetumwa. Mkileta mada kwa floor, wachieni wabunge wa discuss. Raila Odinga leo hii ataenda AU, Nyanza hakutakuwa na uongozi juu Raila ameenda. Tuko na vijana na kijana ambaye ameonyesha nia ni Babu Owino. Yeye ndiye ameonyesha nia kwa wanaume wote. Hakuna mwanaume amekufa na Wakenya, amekufa na ODM kama Babu Owino. Na hiyo kila mtu anajua, hata amefanya rally kule Nyanza. So lazima tukiongea tuongee tukijua the following day ama hizo masiku zinakuja, Baba Raila Odinga hatakuwa na nchi lazima iendelee. Haiwezi simama juu Raila yuko. Nyanza hawatafanya vitu kwa sababu Raila sio kitu. Jaramogi.
Odinga alikuwa na akaondoka. Siende alikuwa kingpin huko. Mr. Speaker, when I'm finishing, I want to address Mr. Kelvin Gaucho. Serious. And me, I'm not fearing anybody. Yeah. Mimi nataka niambie Gaucho, mimi bado niko na wewe. Ulisema sisi ni masengwenya. Mimi nataka niambie Gaucho, let me see this camera. Let me see this camera. Gaucho, mimi nakwambia kama wewe unajitambua na wewe ni mwanaume, kuja hii Jacaranda. Kama wewe ni mwanaume, kuja Jacaranda. Mimi nilikuja Jeevanjee na ukanielekta ukaniambia mimi ni beggars. Hakuna beggars mkubwa kwa ODM kama Calvin Okoth Gaucho. Kwa magavana wote amewasengenya pesa, na usipompea saa hii Gaucho ameweka mipaka na Babu Owino, kwa sababu Babu Owino Gaucho alimuomba 30,000, Babu Owino akamwambia ana sasa anaweka mipaka. Sisi sio mabeggars wenye unafikiria. Gaucho anadanganya watu kila mara, watu 10 wanalipa nyumba moja ya Gaucho. Na lazima tukueleze wewe unaharibia ODM. Unaharibia ODM. Kaa ukijua wewe Gaucho, wewe. Kaa ukijua walai wewe Gaucho. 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 Wewe ni youth kama mimi, but you are very stupid. Number one. Hakuna sangwenya mwenye anakushinda hii Kenya kuomba pesa. Nimefika mwisho kwa sababu kwa heshima umenipea dakika mingi. Gaucho, before hii Raila Odinga aingie kwa hii government, Gaucho alikuwa anasengenya kwa hii government pesa. Mimi nakupea ujumbe, pea Raila Odinga nafasi pia discuss na familia yake. Sio kila saa umefika kwa mlango ya Raila Odinga. Kila saa umefika huku umepiga picha. Baba ni mtu wako na familia, na sio lazima sisi watu wa Jacaranda twende tuonekane na Raila tupigwe na yeye picha ndio wajue tuko. Baba Raila Odinga anajua tuko hii Jacaranda, anajua Omosh Wanawa, anajua Nuru Okanga na anajua watu wengine. Wewe mara umepiga na Ida Odinga picha, mara umepiga na Raila picha, mara umeenda kwa Atwoli, mara umeenda kwa PS huyu anaitwa nani? Huyu. Raymond. Omolo, Raymond Omolo, umesangwenya mapesa kwa magavana. Wameniambia nikuambie, wameniambia, wamenituma mimi ndo naweza fikia hiyo message. Ukipatikana kwa mkutano ya ODM next week, walai utatoka huko bila kende moja. Thank you very much, Mr. Speaker.